Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Neema Mleji mwenye umri wa miaka 65 amefariki dunia papo hapo mara baada ya kukanyagwa na gari la aina ya basi la HC Safari lenye namba za usajili T 871 DGP katika stendi ya Dar Express jijini Arusha. Kwa mujibu wa taarifa za awali, marehemu alikuwa ameambatana na ndugu zake akisubiri kupanda basi kuelekea hospitali ya KCMC mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya matibabu. Wakati ajali hiyo ilipotokea, inadaiwa basi hilo lilikuwa likiendeshwa na dereva asiyejulikana kwa jina na hakuwa dereva rasmi, alikuwa ni utingo aliyekuwa akisogeza gari hilo kwa kurudisha nyuma, ndipo likamgonga na kumkanyaga mwanamke huyo katika sehemu ya kichwa, ndiyo iliyoathirika zaidi. Baada ya kutokea kwa tukio hilo, utingo huyo alikimbia.
Huyu aliyegongwa ni shangazi yangu. Shangazi yangu alikuja kwangu tokea mwezi wa pili mwaka huu. Alivyoletwa kwangu alikuwa anasumbuliwa na magonjwa. Tukampeleka hospitali ya jeshi, tukatoka jeshi tukampeleka Mount Meru. Mount Meru wakaturufaa tumpeleke KCMC. Sasa juzi tarehe 29 tulivyompeleka KCMC tukaambiwa anatakiwa aanze matibabu ndani ya siku 28. Ndani ya siku 28 tukaambiwa haruhusiwi kulazwa, ila tafuteni namna muweze kupata chumba ili aweze kupatiwa matibabu ndani ya hizo siku 28. Tukawaambia madaktari tunaomba turudi, alafu tutarudi kesho kutwa Jumatano. Tukarudi, tulivyorudi leo tukawa tumepata hela, maana walituambia kwamba wanahitaji milioni 2.5 ili huyu bibi aweze kutibiwa. Maana hapo alipo ana mpira, tunamlishaga na mpira. Tulivyoambiwa inatakiwa milioni 2.5, watoto wake wakaja wakapambana wakapata hiyo hela. Walivyopata hiyo hela wakaniambiaje, hiyo hela tumeshapata tunafanyaje? Nikamwambia inabidi tuende. Nikampigia ndugu yangu walioko Moshi pale KCMC jana, akaniambia kwamba ameshapata chumba. Nikamwambia sawa, tunakuja. Nikawasiliana na dokta wa huko huko KCMC, akaniambia basi njooni ili aweze kupata kuanza matibabu. Ndio leo tukaamka tukampigia jirani yetu hapo simu mwenye bajaji, tukamwambia tunaomba uje utupeleke mjini tukapande basi tuende KCMC. Ndio alivyokuja tukapanda bajaji tukafika hapa mjini. Tulivyofika hapa mjini tukawa tumesimama hapo, tukaambiwa kuna basi linatoka saa 12:30. Tukasema hili la saa 12:30 hebu twende tukaliangalia lile pale. Tukawa tumesimama, tuko hapa, tuko watatu, tuko na huyu kashikilia mzigo na mimi nimemshikilia ubibi. Ili basi hatujaliona likiwa linakuja reverse. Lilivyorudi tu hivi kwa nyuma hatujaliona, likaja likanipushi likanitupa kule. Huyu bibi nikawa nimemwachia mkono, maana nilikuwa namshikilia mkono. Tuko tu watatu, huyu mtoto wake alishavuka kuja ng'ambo hii. Ndio sasa nilivyopushiwa kuamka kuangalia, mbona bibi ameshafariki na ni shangazi yangu. Shangazi yangu jamani, mimi jamani nimehangaika na ushangazi yangu. Amekufa. Hapa nilipo mkono wangu hapo unaniuma jamani mimi. Shangazi yangu mimi nitamwambiaje baba? Nitamwambiaje baba yangu? Kwa hiyo jamani ndio hivyo tulikuwa tunaenda KCMC. Shangazi kwake ni nanili Kibaya Kiteto. Alikuja huku kwa ajili ya matibabu. Alikuja kwangu kwa shangazi, sio kwa kaka yake, alikuja kwangu kwa mtoto wa kaka yake. Hatujui maana si yenyewe, mimi sijaiona hata hii basi. Nimeshangaa tu kuna kitu kimenipushi nikaanguka. Shangazi yangu ndo akaingia kwenye tairi, amekanyagiwa hapo hapo.
Edward Meleji. Tulikuwa nimetoka, tulikuwa naenda hospitalini KCMC. Tulikuwa napeleka mamangu, tulikuwa ni mgonjwa. Sasa tumeenda juzi, tulikuwa tumeandikishwa turudi leo Jumatano. Sasa baada ya kufika hapa, tulikuwa tunawahi basi ya saa 12. Sasa tulikuwa tunatangulia tuzuia hii basi, kwa hii basi imekuja reverse. Hako na wao mama wawili, tulikuwa watatu. Bahati mbaya basi kaja kwa reverse. Ndio hivyo kwa imetokea hiyo.
Hawa wagonjwa mimi nimewaleta asubuhi, nimewafikisha mpaka hapa, wameshateremka, wanakuja kwa wanapanda basi la Isamilo. Cha kushangaza ni basi ya HC imetoka juu resi kwa reverse ikawagonga na nikamua huyo mmoja. Lakini sasa hiyo tumeshapaki, wameshamaliza na hela yangu wameshanipa, ndio likatokea tukio kama hili. Sasa cha kushangaza na aliyekuwa anaendesha ile gari wanasema sio dereva na akakimbia. Na tumejaribu kumwangalia tumbane huku na huku tumemkosa. Kwa hiyo ameshaondoka zake. Kwa hiyo hali imeshatokea ndio hivyo basi.
Mambo yaendelee. Amefia hapo hapo, amekanyagwa kichwa, amefia hapo na mpaka sasa hivi kwa chini ya tairi. Asa mimi wito kwa madereva ni kwamba wao waangalifu sana, kwa sababu madereva sasa hivi wamefikia hatua kuachia deiwaka gari, ndio hali inaendelea ndio kama hii. Sasa deiwaka kama unamwachia, hata uachiaji wa clutch ulikuwa sio ule uendeshaji wa gari. Sasa imefikia hatua ameachia clutch kwa nguvu, gari imeshuka yote kama vile ilikuwa inakwenda mbele, sio reverse. Kiasi kwamba mpamia watu wote watatu, wao wawili wameruka, mgonjwa ameshindwa kuruka kwa sababu mgonjwa alikuwa anapelekwa KCMC na mwendo wake ni mdogo. Kwa hiyo amempamia mgonjwa, amemuingiza chini ya tairi, kwa hiyo mgonjwa ameshafariki.
Kwa majina anaitwa Abuswai Kengera Msangi au Abuswai Shoko. Mimi nilikuwa nimeshuka kwenye Esta pale, nilikuwa naelekea hapo makao mapya. Ghafla nikaja nikaona ile gari, huyo dereva ameliachia kwa ghafla kule juu, likawa linashuka kwa kasi. Sasa tukawa tunapiga kelele kwamba unagonga, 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 lakini bado haikuwezekana mpaka akaja kali akawa ameshamgonga huyo mama, akaja sasa tairi kaja akasimamia juu yake hapo, akashuka akakimbia zake. Kwa hiyo alikuwa anashauri tu madereva kwamba wawe wastaarabu, nao wakirudi nyuma wao waangalie, warudi taratibu, lakini bado walisema hiyo gari haina clutch vizuri, kwa hiyo inaweza ikawa basi ni bahati mbaya, lakini tulipiga kelele sana. Ingekuwa kama ni msaada angeweza kumsaidia mama asimkanyage. Bwana ndio. Hata mimi na wasiwasi yule jamaa, kwa sababu mimi ndio nilizunguka kule kwenye upande wake, nikamwambia sio umeshakanyaga mtu, sogea mbele. Alishuka tu hapo akamwangalia akakimbia. Akaondoka. Hakukimbia, ameenda tu mdogo mdogo hapo hivi, akavukia pale, akaishia. Ni kijana mnene hivi, rika la kati tu, miaka 35 nafikiri kitu kama hiyo. Sio mzee. Abiria ndio lazima tuchukue tahadhari, lakini huyu mama ni mgonjwa, alikuwa anagonga watu wanne hapo. Kwa hiyo wale wengine walivyoona kwamba tayari wameshafikia tatizo, ilibidi wamwachilie tu waje waokoe, wakakimbia kule, ndio huyu mama akagongwa. Kwa hiyo alikuwa anagonga watu wanne.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.